Wapendwa watazamaji, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha sana ili tuweze kushiriki kusikia ujumbe wa neno la Mungu katika ibada mchana huu wa leo. Ujumbe huu unaletwa kwako na mimi mchungaji Zawadiel Maruchu nikiwa hapa Ubungo, Dar es Salaam, na inakujia pia kupitia account ya YouTube inayoitwa Madhabahu ya Faraja, ni pamoja na Facebook. Na nikuombe sana katika jina la Bwana kwamba ujumbe huu washirikishe na wengine kwa kulike page yetu pamoja na kuifuata. Naomba pale ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalimidi na kulinua jina lako Yehova. Asante Mungu mwaminifu, mwenye haki, ambao umesema watu wote wakuombe, na mchana huu wa leo tunakuomba wewe, nikijua kabisa katikati yetu wako ndugu zetu ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa kwa njia moja ama nyingine, wengine wamekata tamaa, wengine wamepatwa na msiba, na wengine wako katika machozi. Lakini e Bwana, kupitia neno lako unatuimarisha na kutuinua sote. Basi Roho wa Mungu, karibu ukaseme nasi kupitia neno hili, na neno hili likatuinue na kututia nguvu wote. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kama mmoja wapo anaweza kusema amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kwako kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Neno la Mungu kutoka Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Hebu pale ulipo useme amen. Neno linasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji, mpendwa rafiki yangu, ujumbe huu unakuja kwetu katika majira haya sahihi ambayo ni majira ya Kwaresma, ndugu zetu wanaita ni Lent season. Na Mtume Paulo anapoleta ujumbe huu kwangu na kwako, analeta picha ya ubinadamu. Sisi tukiwa binadamu, ni kweli tumemtenda Mungu makosa na dhambi kwa njia moja ama nyingine, na mbele za Mungu hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu hata mmoja. Na tukisoma vizuri ujumbe huu wa Paulo, unataka kumsaidia ndugu yetu mmoja ambaye anadhani ama anajihisi kwamba amekamilika kwa namna zozote, lakini ujumbe huu unaenda kumwambia huyu ndugu na unaniambia na mimi kwamba sisi watu wa Mungu ambao tungali tunaishi duniani, sisi ambao bado tunapumua, sisi ambao tunaitwa wanadamu, baadhi yetu sisi, baadhi yenu ninyi mlikuwa watu wa namna hii, na kwa sababu tulikuwa ni watu wenye dhambi, watu ambao tulimtenda Mungu makosa na dhambi, tunastahili kuoshwa, tunastahili kutakaswa, tunastahili kuhesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ni nini maana yake, mpendwa mtazamaji? Siku zote tuishipo duniani tuwe ni watu ambao tunakwenda mbele za Bwana, mbele ya kiti cha enzi, chini ya msalaba wa Kristo Yesu Bwana, kuomba msamaha, kuomba utakaso, kuomba Mungu akatukubali kwa upya. Hata inapoitwa ni siku mpya, nenda mbele za Bwana asubuhi, mwambie Mungu, nimeamshwa tena kwa neema, na leo ninajifunika damuni mwako, ninaomba uendelee kuniosha kwa damu ya Yesu, ninaomba uendelee kunitakasa, ninaomba uendelee kunitia nguvu na unishike mkono ili niweze kutembea pamoja na wewe. Na kufanya hivi, basi Ukristo wangu au maisha yako yatakuwa yanaongozwa na Bwana. Lakini pia tukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 13, fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Waebrania mlango wa 13. Yes, Waebrania mlango wa 13 mstari wa 12 anasema hivi: kwa ajili hii Yesu naye aliteswa. Naomba kurudia. Kwa ajili hii na Yesu awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Neno hili linatukumbusha kwamba kupitia mateso ya Yesu Kristo, na ikiwa ni majira ya Kwaresma, kipindi cha Lent, kipindi cha kujitazama, kipindi cha kujikagua, kipindi cha kufanya tathmini binafsi, ujumbe wa Mungu katika waraka kwa Waebrania mlango wa 13 mstari wa 12 anasema, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kuteswa nje ya lango ni pale Yerusalemu, ambao kwa wale ambao wamepata neema ya kufika pale Golgotha ni nje ya ukuta wa Old Jerusalem, na aliteswa nje ya ukuta kama kitu kisichofaa, lakini mbele za Bwana chenye thamani kubwa. Na kwa kupitia mateso yale na ile damu iliyomwagika pale msalabani, mimi na wewe tumehesabiwa haki. Ni kupitia kifo cha Yesu, ni kupitia kuteseka kwake pale msalabani, mimi na wewe tunaitwa wana. Tuendelee kumpenda Bwana, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumwangukia huyu mwenye nguvu Yesu aliyetufia msalabani, na thamani yangu mimi na thamani yako itaongezeka siku kwa siku. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu pale ulipo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Asante kukubali kusema nasi.